Your boy Little Diamond, Little Diamond, msanii wa Bongo Flava kutoka Lake Zone, nawakilisha Mwanza to the world. Kuhusu hoja ya Dudu Baya kwamba mziki wa Bongo Flava kutokwenda international, mi nahisi hoja yake haina mashiko kwa sababu mziki wao kipindi chao labda ndo walishindwa kupeleka international, lakini kwa generation hii hapa mi naamini mziki unaenda international na ushaenda international kwa sababu kuna artist kibao wanafanya show nje ya nchi, wanafanya show international cause kutoka Tanzania kwenda abroad tayari upo international. I mean, mtu ametoka Tanzania amefanya show Kenya, huyo yupo international tayari. Amefanya Tanzania, kuna wasanii kibao wanafanya show Marekani, wanafanya show Austria, au wote wapo international. Kwa hiyo mziki wa Bongo Flava kutoka international, mimi nahisi labda mziki wao walishindwa kufikisha mbele, mziki wao wa kipindi chao walishindwa kufikisha international. Cause unaweza kusema maybe Dudu Baya hajatoka kwenye international, kwa hiyo anahisi labda wote wanafanya kama walivyofanya wao. So mziki wa Bongo Flava kutoka international sio kweli. Mziki wa Bongo Flava ushaenda international, ushafika international. Yeah. Kuhusu nyimbo yangu Umelewa kufikia target nilikuwa natarajia, nyimbo haijafika bado. Ila nashukuru Mungu kwa hatua iliyofika, cause mimi mwenyewe bado sijafikia malengo, cause sidhani kwamba nyimbo moja inaweza ikafikia malengo nilikuwa natarajia mimi. So namshukuru Mwenyezi Mungu, imesogea, imeniongezea vitu na vitu ambapo sehemu niliokuwepo imefika yenyewe na imevuka. So namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ila kufikia malengo haijafikia kwa sababu malengo yangu mimi ni nitoe nyimbo iende worldwide, nipate income nzuri na vitu kama hivyo. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye baadhi ya platforms imefika sehemu, imeongeza vitu kwangu. Yeah. Kuhusu sanaa ya kanda ziwa kwenda international kupitia mimi, iko kitu kinawezekana na nishafanya processes kwa sababu nina collabo na wasanii kama wawili wa Ghana. Kuna mmoja anaitwa K Slim, nina ngoma naye yule pale, kwa hiyo ni from Mwanza to Ghana, tayari ni international tayari. Nina msanii mwingine Ghana anaitwa Gili Jizi, nina ngoma naye yule pale. Kwa hiyo ni swala la muda tu, ngoma mtaziona na project ni kubwa naweza nikasema, kwa sababu tumeinvest pale, nimeinvest, kuna watu wako nyuma yangu wameinvest. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuhusu sanaa ya kanda ziwa kwenda international, hilo ni swala la muda tu, tumshukuru Mungu, tuendelee kupeana support. Mimi naamini kila kitu kinawezekana. Kuhusu wasanii wachanga kufeli sehemu labda kukwama, wasanii kanda ziwa hapa sidhani kama ni wao, kwa sababu mziki tunaofanya kwa ajili ya watu na mziki ni biashara. Biashara huwezi kuifanya mwenyewe ndani, biashara unaifanya kwa ajili ya watu waipokee, upate chochote kutoka kwao. Na wasanii wanajitahidi, wasanii Mwanza wapo wengi sana na wanajitahidi sana. Shida inakuja pale kwenye support. Support, msanii anapotoa kitu, support anayotarajia kuipata ni tofauti na anayoipata. Unatoa kazi, unategemea ifike sehemu, watu wakusupport, upate matunda ya hiyo kazi uliyoipata, usogee mbele. Mwisho wa siku unatoa kazi, watu wanaishia kukuignore, kazi haifiki popote. That's why tunaona kama kuna sehemu wanafeli. Ila kinachowafelisha sana ni support. Support ya mashabiki, support ya watu wa karibu, support za management. Ya zamani ilikuwa rahisi sana kuwa msanii mkubwa kwa sababu zamani ukishaimba tu tayari ni msanii afu unapewa wanakuzingatia. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi watu wasanii wanategemea media. Tofauti na zamani. Zamani kulikuwa mna TV, zamani unatoa unaimba nyimbo, una audio inaenda radio, inahiti. Yaani nyimbo inaweza ikahiti msanii akiwa hajulikani. Lakini sasa hivi mambo ni mengi. Watu wanawaza sana media. That's why tunakuta zamani muziki kuna namna unasogea kuliko sasa hivi. Kuhusu kauli ya FDQ kwamba wasanii sasa hivi wanaimba ngono kuliko kuimba mapenzi, hiyo inaweza ikawa kwa mtazamo wake yeye ameona hivyo, kwa sababu sasa hivi tupo generation nyingine tofauti na generation waliokuwepo wao. Kwa sababu hata ukiangalia mavazi tunayovaa sasa hivi na mavazi walikuwa wanavaa wao tofauti. Yaani sasa hivi mtu anavaa anatoka ndani wanasema yupo uchi. Tofauti na wao. Wao walivyokuwa wanavaa wanajiona wamependeza. Lakini sisi kwa mtazamo wetu sisi tunaona mtu kapendeza na yuko poa. Unaona?
Kwa hiyo nyimbo tunazoimba sasa hivi na wanazoimba wao, wanasema sisi tunaimba matusi, I mean tunaimba ngono kuliko wao. Kwa mtazamo wake yeye anaweza kusema yuko sawa, lakini mimi sidhani, kwa sababu mimi huwezi kunikalisha sasa hivi unisikilizishe nyimbo ya Mr Nice. Sasa hivi kuna nyimbo zinazoendana na mimi ninazosikiliza. Kwa mimi sidhani kama tunaimba ngono. Mimi naamini ni nyimbo na tunaimba na mwenyewe unaona zinapata airtime, zinasikilizwa na kila rika na watu wana appreciate. Nyimbo walizokuwa wanafanya mziki wa zamani zilikuwa zinadumu kuliko na sasa hivi. Sasa hivi hazidumu. Ya sidhani, kwa sababu sisi tuna mziki wetu na wao walikuwa na mziki wao. Mziki wa zamani, nyimbo nyingi sana ukiangalia zilikuwa za kiharakati. Sawa, walikuwa wanaamini kwamba wananyonywa. That's why walikuwa wanaimba nyimbo za vile wanasikiliza. Sasa hivi sisi tunaamini kwamba mziki ni huu tunaofanya sisi. That's why tunafanya. Na kuhusu nyimbo kudumu au kutokudumu, mimi sidhani, kwa sababu ukiangalia nyimbo zipo za zamani, zipo nyimbo zinasikilizwa na bado zinaendelea kuchezeka. Yeah. Tukio lililotokea utotoni ambalo sitakuja kusahau ni kuna hii alama hapa hii. Hii alama nilikuwa namkimbia mwanamke, blazangu alienda kunitetea msichana. Sasa nilikuwa siwezi kuongea na msichana kabisa. Yaani kukaa naongea na msichana ni kitu ambacho nilikuwa siwezi. Sasa alivyomleta msichana nilivyomuona nilikimbia mpaka nikaanguka, nikawa nimepata hii alama. Na mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii, mitandao yote napatikana kwa jina Little Diamond, Little Diamond. Mitandao yote, platforms zote napatikana kwa jina hilo hapo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki.
Cha mwisho kabisa kwenu nyinyi, naomba support, muendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu kama hivyo nilivyoelekeza, tuendelee kusapotiana kwa sababu kazi ni nyingi, zipo kazi nyingi sana zinakuja. Kama nilivyoelekeza hapo mwanzo, na collab mbili kutoka Ghana zinakuja. Kwa nyinyi natarajia sana muendelee kuwa na mimi ili mzipate hizo kazi, tuendelee kusapotiana kwa sababu bila mimi, I mean bila nyinyi mimi si kitu. Nafanya hivi kwa ajili yenu nyinyi. So ninachohitaji kikubwa sana kutoka kwenu ni support.